Bwana, tasnia ya filamu Tanzania Bongo Movie imepata msiba mwingine mzito kwelikweli. Imekuwa moja kati ya mwaka mgumu kwelikweli katika tasnia ya filamu Tanzania, na leo pigo kubwa jingine limeipata tasnia hiyo baada ya kuondokewa na mwigizaji mahili kwelikweli katika kiwanda cha Bongo Movie Freddy Kiluswa, moja kati ya waigizaji ambao walikuwa wanaonyesha kuja na moto mkubwa sana katika tasnia ya filamu Tanzania. Na nimeona watu mbalimbali walioguswa na msiba huu wakiwepo wasanii wenzake wa Bongo Movie, lakini pia hata wale ambao hawahusiani na movie nimeona wakionyeshwa kuguswa na msiba huo. Lakini Wizara ya Sanaa na Utamaduni wao walikuwa wa kwanza kuthibitisha kifo cha Freddy, na wao walisema ya kwamba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki na tasnia ya filamu wote walioguswa na msiba wa Freddy Kiluswa, msanii wa filamu nchini, uliotokea Novemba 16 jijini Dar es Salaam. Tunaomba Mwenyezi Mungu ampumzishe pema peponi, amina. Hiyo ilikuwa ni wizara yenye mamlaka na mambo yote yanayohusu entertainment Tanzania. Kama ambavyo tunajua kwamba Freddy ukiangalia ni mtu ambaye alikuwa kimya kidogo, hata picha zake alizokuwa akiziposti hivi karibuni unaweza ukaona ya kwamba alikuwa kimya. Novemba 11 aliposti picha ambayo alikuwa hospitali na picha hiyo ilikuwa ikionyesha ya kwamba hata kitu ambacho alikiandika alionyesha ya kwamba yupo katika maendeleo mazuri kwelikweli, yaani alikuwa tayari amepata nafuu, lakini ukiangalia kwamba hali ilibadilika na baadaye akarejeshwa tena hospitali. Lakini pia posti yake ya mwisho kabisa kuiposti ilikuwa ni Novemba 8. Hiyo niliyokuambia mara kwanza ilikuwa ni Oktoba 11 ndio aliposti picha ambayo alikuwa hospitali, lakini Oktoba 8 aliposti video ya mwisho. Ukumbuke kwamba kuna series mpya ambayo sasa hivi inafanya vizuri inaitwa Mzani wa Mapenzi, ambapo mmoja kati ya waigizaji ambao wapo humo ni yeye, na amejizolea umaarufu katika filamu hiyo mpya ambayo ndani yake yupo Irene Uwoya ambaye ndio main character katika filamu hiyo pamoja na waigizaji wengine wakubwa. Kwa hiyo ukiangalia wengi ambao wameguswa na msiba huo ni watu maarufu, lakini pia wengi wanaonyesha ya kwamba walikuwa wanamuona mbali kwelikweli Freddy kutokana na uigizaji wake, yani kwa muda mfupi mno, lakini watu wengi na waigizaji nguli walikuwa tayari wameshaanza kumuelewa Freddy kile ambacho anakifanya katika kazi yake. Alikuwa ni JB, mwigizaji mkongwe naweza kusema katika kiwanda cha movie Tanzania. Yeye alisema kwamba da, mwaka mzito huu, pumzika kwa amani sana mdogo wangu, pumzika kwa amani mdogo wangu. JB Jacob Steven ni mmoja kati ya waigizaji ambao wana heshima kubwa sana Tanzania. Yeye amekwambia kwamba mwaka mzito, na ukiangalia ni kweli huu ni mwaka mzito sana sana, sio kwa waigizaji tu. Naweza kusema kwamba huu ni mwaka mzito katika kila engo, yani ukija kwa wanasiasa, ukija kwa waigizaji, ukija kwa watangazaji. Ukumbuke hivi karibuni watu walimpoteza mmoja kati ya watangazaji nguli ambaye alikuwa Wasafi pale Dida. Lakini ukija kwa waigizaji imekuwa ni kipindi ambacho ni kigumu zaidi kwao, kwa sababu juzi kati tu hapa mwezi huu huu mwanzoni walimpoteza mmoja kati ya waigizaji wa kongwe wenye heshima kubwa Tanzania. Anazungumzia Grace Mapunda, mmoja kati ya waigizaji ambao wengi waliomboleza kwa kuumizwa kwa kifo chake. Lakini pia mwezi uliopita, mwezi wa 10, tulimpoteza mzee wetu ambaye wengi tunaelewa alikuwa mchekeshaji hodari kabisa hapa Tanzania. Anazungumzia Mzee Pembe, naye tulimpoteza katika miezi ya hivi karibuni. Kwa hiyo ukiona hivi ujue watu wameanza kuchoshwa na misiba, sio kuchoshwa tu kwamba yani wameanza kuona hii ni nini ambayo inaendelea kuikumba tasnia, ni kitu gani hiki? Lakini mmoja kati ya watu ambao nao pia wana heshima kubwa Tanzania, hasa hasa katika upande wa football, namzungumzia Haji Sunday Manara. Kwa upande wake alisema, aliandika katika msiba huu wa Freddy akasema kwamba sikuwahi kukutana naye before na sikumbuki chochote kuhusiana na yeye, ila kwa hii scene moja tu.
Utagundua tumepoteza mwigizaji hodari sana na ambaye alikuwa na kipaji kikubwa mno. Poleni sana wasanii, ndugu jamaa zake, pigo lenu ndiyo pigo letu. Haya yalikuwa maneno ya Haji Sunday Manara. Anakuambia kwamba hakuwahi kuongea naye wala kukaa naye, lakini anajua ya kwamba hili pigo ni kubwa mno kwa sanaa ya Tanzania. Yaani kama ambavyo nimekuambia, Fredi alikuwa mmoja kati ya waigizaji ambao walikuwa wanakuja moto mno. Yaani subiri nikwambieje. Sasa ukiona mpaka watu ambao wako nje na tasnia wanazungumza hivyo, ujue basi Fredi alikuwa mmoja kati ya waigizaji hodari, na huu ni msiba mzito mwingine kwa taifa. Mambo yamekuwa mengi leo, taifa limekuwa na msiba mzito baada ya ghorofa ambalo limeanguka pale Kariakoo, na vifo vimekuwa vingi kidogo, lakini watu wameumia. Kwa hiyo ni majanga ambayo yanaikumba taifa, lakini yanaumiza kwa kweli, yani yanaumiza, japokuwa kifo kikimbiliki, lakini kiuhalisia vinauma. Lakini pia Idris Sultani, mmoja kati ya watu ambao pia ni waigizaji wakubwa katika nchi yetu, yeye kwa upande wake akaandika kwamba da mwanangu, sijawahi onana na wewe kabisa. Idris huyo, da mwanangu, sijawahi kuonana na wewe kabisa, ila nimeona mishe zako kama mpambanaji mwenzako, na kuondoka kwako kweli kumeniuma mwanangu, ala atusamehe kama tumekosana ya Rabbi. Akamalizia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu alikuwa ni Idris Sultani, mmoja kati ya waigizaji wakubwa Tanzania, lakini pia mshindi wa Big Brother ambaye alifanya vizuri. Msiba umewagusa wengi, na Idris kwa upande wake pia ameguswa na amekwambia ya kwamba kabisa kwamba hakuwahi kuonana naye wala kuwasiliana naye, lakini msiba wake umemgusa mno. Na sisi kama Battle TV tunatoa pole kwa familia ya Fredi, lakini pia tunatoa pole katika tasnia nzima ya Bongo Movie Tanzania, ndugu jamaa na marafiki ambao wote wameguswa na msiba huu. Lakini pia tunatoa pole sana katika tasnia ya filamu Tanzania ambao wao hawapo katika kipindi kizuri. Ni miezi miwili inawapoteza wasanii watatu muhimu, na wasanii watatu muhimu, mama yetu Grace, mzee Pembe na leo ni Fredi. Kwa hiyo tasnia inapitia kipindi kigumu mno. Kama Battle TV tunatoa pole na tunaamini ya kwamba Mungu ndiyo kila kitu, yani yeye ndiyo amepanga haya yawe hivi. Kwa hiyo pamoja ya kwamba tunaumizwa, lakini pia ni Mungu yeye ndo amepanga itokee hivi. Kwa hiyo mfuatiliaji wa Battle TV unaweza ukaacha komenti yako hapo, lakini pia kupitia msiba huu tutakuwa moja kwa moja katika sehemu ambayo msiba utatangazwa upo. Nadhani matukio yote ya kwenye msiba tutakuripotia kupitia hapa hapa Battle TV. Mimi niseme shukran.